Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo, na mimi ndo mimi Fabidigo mtangazaji wenu. Habari zilizotufikia sasa hivi kupitia vyombo vya habari na tetesi na fununu na ukweli kuhusu changia Yanga. Sasa hapa mwenendo mzuri unaelekea, maana unajua Yanga ni timu kubwa sana. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Yes, siku zote ni mimi nasema maisha haya tunaishi kwa foreign. Yanga na Simba ni timu ambazo zilikuwa yani timu ambazo zilianza pamoja mwaka 1935, lakini vile vile Yanga Simba ikajigawa kwenye ubavu wa Yanga na kuanzisha Simba ambayo ikawa kipindi hicho inajiita Sunderland kabla ya kubadilishwa mwaka 1970 na ngapi hivi. Okay, sasa hivi tunaiongelea Yanga. Habari tulizozikuta leo za Yanga Sport Club ni kwamba Yanga Sport Club ni timu ambayo sasa hivi ipo katika mchakato wa kutafuta mdhamini. Huyo mdhamini ni wadhamini wengi sana wanajitokeza kununua hisa upande wa Yanga, lakini wadhamini wengi sana Vumbua TV tumewataja ambao ni wanahisiwa kuwa labda wataweza kuichukua Yanga. Mmoja wao wa kwanza alikuwepo ambaye tulimuongelea sana, mpaka sasa hivi bado yupo, maana bado hajafahamika kuwa nani atachukua hiyo timu, akiwemo Dangote, tajiri mkubwa hapa Afrika, ndiyo tajiri wa kwanza Afrika. Kuna kampuni lingine inaitwa Fly Emirates, lile la ndege na linamiliki timu nyingi kule Ulaya na ikiwemo. Alafu kuna mwingine sasa ambaye sasa tumemtaja majuzi kuwa labda ni huyu Manji anaweza kurudi, lakini mwingine sasa aliyejitokeza, unajua siasa ni mchezo mchafu, lakini ukianza kuangalia Yanga ni timu ya watu wazima, ni timu ya watu wale ambao wenye pesa, na huwezi jua kuwa Rostam Aziz katoa pesa milioni 200, kumbe kuna mikono ya watu imepitia kwa Rostam Aziz kama vile Kikwete na wengine kama wale watoto wa Kikwete kama vile Rizwan. Habari tulizozipata ni hizi hapa kwamba Rostam Aziz ndiye sasa anatakiwa akabidhiwe Yanga Sport Club kwa mujibu wa habari tulizozikuta kuanzia jana na leo mpaka sasa hivi zinaongelewa chini ya carpet, ni kwamba Rostam Aziz baada ya huyo mwenyekiti nani wa Yanga kuteuliwa, huyu mwenyekiti mpya ni kwamba ndo aliyeitisha huo mkutano wa changia Yanga, akiwemo viongozi wengi sana wakubwa wa nchi na wakichangia pesa nyingi sana. Lakini sasa katika Yanga Sport Club sasa wanatafuta mdhamini ili iweze kuwa kama Simba na wanatamani mfumo wa Simba. Ukianza kucheki hayo mambo, mimi sina mambo mengi ya kuongea zaidi ya kusema Wanavumbua TV ndio tunaishi kwenye chini ya carpet, ambako yani nusa nusa pande zote, yani hata kama habari inafichwa lakini sisi tunaijua. Katika habari hizo ambazo tumewaletea leo ni habari ya ukweli na uwazi, ambayo mimi Fabidigo nakwambia ukweli kwamba Rostam Aziz ananusa nusa kuingia Yanga, ametoa milioni 200 kama changia changia, lakini yeye ndiye mwana Yanga mkubwa, na huyo Rostam Aziz anaye slide hapo picha kwenye video hivyo ndio anayeisiwa kuwa sasa ndiye atakashinda vita vya kuichukua Yanga kwa hisa nyingi, ambaye atakuwa kama Mo Ibrahim ambaye Mo Dewji ambao ndio tajiri mkubwa Tanzania sasa, wengi wao wakimjua huyo jamaa. Sina mengi zaidi ya kuongea kuwa sisi tupo chini ya kapeti muda wote, tunafuatilia zile zilizofichwa chini ya kapeti tuwatolee nyie, na huu sio uongo, ni ukweli. Manake tetesi ni kwamba zipo au hazipo, lakini hizi ni zipo, ndio maana matajiri wengi wapo, sababu wanatafuta pesa kupitia Yanga. Na usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Yela fresh fresh. Yeah, habari za.